Hello mwanamichezo, hii ni Choice Sport TV. Karibu katika update za kimichezo. Dirisha dogo tayari limekwisha anza kutoa vitu. Azam FC wamekwisha kumalizana na dili ambalo walikuwa wakiwinda golikipa kutoka Al Merrikh nchini Sudani. Azam imekamilisha usajili wa kipa Mohamed Mustafa mwenye umri wa miaka 27 kutoka Al Merrikh ya Sudani, na huenda akaanza kuonekana kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Yanga iliondoa Al Merrikh ya Sudani raundi ya pili ligi mabingwa barani Afrika kwa ushindi wa jumla wa mabao 3-0, huku Clement Mzize aliandika rekodi ya kumfunga nje ndani kipa Mustafa Mohamed na kuivusha timu hiyo hatua ya makundi. Taarifa zinasema za awali za usajili wa kipa huyo kutoka kwa mmoja wa kiongozi wa Azam aliyesema walifikia uamuzi huo baada ya makipa wao kusumbuliwa na majeraha yatakayowaweka nje kwa muda mrefu. Wakati makipa Al Ahmada na Abdullahi Idrisu wakiendelea na matibabu, Azam FC wanaamini kipa huyo atakuwa msaada kwenye mechi za ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup na mashindano ya Mapinduzi Cup. Imeelezwa kwamba kipa huyo anaweza kuonekana langoni kesho wakati Azam FC inafungua dimba dhidi ya Mlandege FC, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Ni golikipa ambaye amekuwa na kiwango bora katika msimu wakati akiwatumikia El Merreikh. Ni golikipa ambaye alionyesha kiwango kikubwa wakati wanacheza na Young Africa kule nchini Rwanda, lakini kabla ya kurudiana katika uwanja Azam Complex. Lakini yote kwa yote, Azam FC kutokana na majeraha ambayo wamekutana nayo magolikipa wake wote wawili Al Ahmada na Abdullah Idrisu kukosekana kwa kipindi kirefu, walisema taarifa huenda wakakosekana hadi mwisho wa msimu huu. Wameona sio shida, amebaki bwana mdogo Foba pekee kwenye lango la Azam FC. Wameamua kumwongeza golikipa mwingine wa kimataifa ili kusudi aje kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho ambacho kitakuwa na mashindano mengi ya ligi kuu, lakini pia Azam Sports Federation Cup na Mapinduzi Cup. Kwa hiyo hili ni deal done. Azam FC wameongeza golikipa mwingine.